Nilipochukua msimamo kupinga haki yao, mimi huficha wema wako kutoka kwa Bwana ulimwenguni. Ninaipotosha haki yako. Job anaendelea. Kwa hivyo mimi alitaka ni mimi sikuelewa mambo ya ajabu mno kwangu ambayo sikujua. Labda lazima nikubali mimi si mjuzi kuliko Mungu. Nadharia zangu ni mawazo ya kijinga yanayosababisha niwe nipandishe nijione nikiwa mkubwa. Wakati wewe ndiye muumba na unajua moyo wa mwanadamu. Wewe na wewe pekee yako unaweza kubadilisha mioyo ya wale waliopewa jeuri na uovu. Hakuna mpango wa kijamii ambao unaweza kufanya chochote kinachohitajika kufanywa ulimwenguni. Ayubu ama Job amefungwa na kufedhehishwa kukiri, nina habari zako kwa kusikia kwa masikio, lakini sasa jicho langu linakuona. Ayub sura ya 42 mstari wa 5. Kupata halisi juu ya jinsi unavyohusiana na kila kitu, lakini haswa juu wale wanaowapa nguvu tawala wewe na taifa lako. Sisi sio wazuri au wenye hekima kuliko Mungu. 52. Kukusanya au kutawanya, gathering or scattering. Kukusanya au kutawanya. Wakati kanisa linalokubali msimamo wake ulimwenguni litakuwa lenye nguvu zaidi, lenye ushawishi kikundi kilichopo. Tulibaki kwenye sayari ya dunia kuongoza, kulinda na kuongoza ubinadamu katika kumjua Mungu. Badala yake tumemsaliti Mungu na watu kuliko kuitwa kutumikia. Labda ni wakati wa kuondoa neno Mkristo kutoka kwa msamiati wetu. Ikiwa wewe si muamini na mwanafunzi, labda unapanda kufafanua upya uhusiano wako na Mungu. Yesu alionya juu ya wakati ambao watu watawaua wanafunzi wake wakidai kufanya Mungu huduma. Yohana sura ya 16 mstari wa 2 na wa 3. Anaelezea shida hawajui kwa karibu yeye au Baba. Kama Ayubu, wataamini nini? Wamekuwa waadilifu na waadilifu wakati huo kumlaumu Mungu kwa kile kinachowakumba hapa ulimwenguni. Basi kutakuwa na kuanguka mkubwa. 53. Wadanganyifu wenye uchu wa madaraka watasababisha shida na kisha kuahidi kusuluhisha shida ikiwa imechaguliwa tena. Huu ndio fursa yako ya kuvunja mzunguko wa uongo uliovunjika ahadi na udanganyifu zaidi. Unaweza kuchagua kuondoa vipofu. Yote unayokufanya ni kulinganisha mipango, mikakati na sera za wale walio madarakani na kibiblia haki. Angalia sera hizi zimetoa nini. Nchi Amerika, kila mji ambao unalitawaliwa na viongozi wa kijamaa umeonyesha kupungua kwa kila eneo. Sio hivyo utata. Yesu alisema unajua mti kwa matunda Yake. Liite ni nini? Kitabu hiki ni cha kila muumini katika kila taifa la ulimwengu. Pia ni kwa kila mtu ambaye anakuelewa kwa nini ulimwengu hauna haki sasa. Mungu hakuwahi kutuita Wakristo. Watu wa nje walituita Wakristo. Ilikuwa kama ukosaji kuliko pongezi. Hata sijui maana ya mtu anapojiita Mkristo. Inaweza kumaanisha wanakwenda kanisa mara kwa mara, amini katika toleo lao la Mungu, au kwamba walizaliwa katika Marekani. Mungu alituita watoto, warithi, waumini na wanafunzi. Believers, inheritors, wanafunzi. So Mungu alituita watoto, warithi, waamini na wanafunzi. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. 54. 54. Dirisha letu la kuzuia kupinduliwa kwa ulimwengu linafungwa. Ni wakati wa kuacha kufikiri kama watoto na kusoma Biblia na umjue Mungu kibinafsi. Unaanzilishi wetu baba walisema kwamba wakati maadili ya Biblia hayakuwa tena dhamana ya msingi ya mtu kibinafsi, wananchi, taifa letu lingejiangamiza. Waliunda katiba yetu kutulinda kutoka kwa wasomi. Tunahitaji watu ofisini ambao wanaelewa tishio halisi na kutoka kwa wasomi. Tunahitaji watu ofisini ambao wanaelewa tishio halisi na wanaweza kuchukua hatua utangamano na Biblia hata kama sio Wakristo. Kuna wanasiasa waovu pande zote mbili, pande zote mbili. Njia pekee ya kujua mti ni kuangalia matunda yake. Jua rekodi ya kupiga kura ya mtu unayompigia kura. Fanya uamuzi wako kulingana na maelewano na maadili ya Mungu. Maadili, maadili, maadili ya Mungu na haki wako kulingana na maelewano na maadili ya Mungu na haki. Shughulikia siasa yako mwenyewe upendeleo. Zaidi ya hayo, kuwa pamoja, wacha tufunulie ulimwengu haki ya Mungu. Hapa ni nzuri kejeli. Yesu atakaporudi atatawala na kutawala duniani kwa miaka 1000. Yeye atatuonyesha jinsi maisha mazuri yangekuwa ikiwa tungetumia haki yake. Sisi inaweza kuwa na hivyo sasa ikiwa kanisa lingeamka kwa haki na kutumia. Wacha Mungu usawishi kwa kusikitisha baada ya miaka 1000 ya amani ya ustawi. Waovu watafanya hivyo, jaribu uasi mwingine. Kwa nini? Wao ni wenye tamaa na wanachukia haki. 55 55 55. Wanataka nguvu, lakini zaidi wanataka kuitimiza tamaa za mwili wao. Bila yeyote wanajibika kwa Mungu. Hiyo ndiyo wanataka sasa. Ulimwengu bila Mungu, wanataka sasa ulimwengu bila Mungu. Wakati sisi kupiga kura kwa wanasiasa wanakataa neno la Mungu na hekima. Tunatawanyika. Sisi ni kuunda uharibifu wa ulimwengu ambao wengi wataalamu tunatawanyika. Kitabu hiki ni cha Wakristo wanaotamani kuwa wanafunzi, wakijenga maisha yao juu ya mafundisho ya Yesu bila kujali nini kitachotokea baadaye. Kujua nini sasa unajua kutadhifani maisha yako. Kuelewa haki ya Mungu kutazuia kufanya ushirikiano mbaya, kuamini watu wasio sahihi na kuwapa nguvu waovu. Najua mengi ya haya imekuwa ni changamoto. Tafadhali usichukue neno langu kwa yeyote ya haya. Tafuta maandiko kwa wewe mwenyewe. Fungua moyo wako kwa Mungu kikamilifu, na kwa pamoja tutaunda haki na haki duniani. Wonderful. 56. 56. Kuhusu mwandishi wa hiki kitabu, mnamo mwaka wa 1972 Daktari James B. Richards alimkubali Kristo na akajibu mwito wa huduma yake. Uongofu mkubwa na shauku ya kusaidia kuhimiza watu lilimzundua kwenye mitaa ya Huntsville, Alabama. Mapema katika dhamira yake ya kufikia vijana na dawa za kulevya wanyanyasaji, huduma yake ilikuwa haraka kuwa kanisa la nyumbani ambalo mwishowe lilisababisha kuzaliwa ya Wizara ya Athari. Kabla ya wokovu wake, Jim alikuwa mwanamuziki mtaalamu na wote mtego wa mtindo wa maisha ya kidunia. Zaidi ya kitu chochote, alikuwa akitafuta ukweli, uhuru. Kuugua mwenyewe na harakati zake tupu. Alichukia yote ambayo maisha yake yalikuwa aliyegeukia dawa za kulevya kama njia ya kutoroka na kupunguza. 57. 57. Ingawa alikuwa anatamani sana kupata Mungu, hasira yake ya kihemko ilimfanya watu wamwogope kumwambia kuhusu Yesu. Alipokuwa akitafuta msaada, alizidi kuchanganyikiwa zaidi na kutokuwa na matumaini kuliko hapo awali. Baada ya kusikiliza mpigaji gitaa la bass yake akilalamika juu ya aya ya maandiko ambayo Mkristo alikuwa ameshiriki naye, Jim alikutana naye kimiujiza Mungu. Alikutana na Mungu kimiujiza kabisa. Kutoka kwa andiko hili moja, aliweza kupata upendo wa Mungu. Alitoa maisha yake kwa Bwana na aliachiliwa kutoka kwa ulevi wake. Maisha yake yote yalibadilika. Sasa baada ya miaka ya huduma, Jim bado anaamini hakuna mtu ambaye Mungu hawezi kumsaidia, na yuko hakuna mtu ambaye Mungu hapendi. Amejitolea maisha yake kusaidia watu kupata uzoefu huo wa upendo. Ikiwa maisha yake ni mfano kwa chochote, ni kwamba Mungu hawahi kumwacha mtu yeyote. 58. 58. Na udaktari katika theolojia, tabia ya binadamu na tabia mbadala, na udaktari wa heshima katika uinjilishaji wa ulimwengu, Jim amepata mafundisho yaliyothibitishwa kama detox, mtaalamu wa mshauri wa dawa za kulevya. Njia yake isiyo na msimamo lakini chanya kwa ajili anaimarisha, inawafundisha na kuwapa changamoto watu kwa viwango vipya vya ushindi, nguvu na huduma. Uzoefu mkubwa wa Jim katika kufanya kazi na unyanyasaji wa dawa za kulevya, utegemezi na masuala mengine ya kijamii ya kihemko yamesababisha apate ufanisi wa upainia, mbinu za ubunifu zinazotegemea Biblia kwa huduma inayokidhi mahitaji ya ulimwengu wa leo. 59. Jim na mke wake Brenda wana watoto wa kike 6, wajukuu 15 na wanaendelea kuishi pale Huntsville, Alabama. Ili kujifunza zaidi kuhusu Daktari Jim Richards, basi endelea kutembelea tovuti zake za Impact Ministries. Thank you, Lord Jesus.